Story muhimu wiki nzima on headlines.
Welcome back to story number 3 on headlines. Wiki hii wapenzi wa soka duniani walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu habari ya vilabu 12 vikubwa barani Ulaya kutangaza kuanzisha ligi yao walioipa jina la European Super League. Ligi hiyo ambayo ilianzishwa na mwenyekiti wa klabu ya Juventus Andrea Agnelli na kuungwa mkono na vilabu 12 vikubwa vyenye nguvu barani Ulaya ilizua taharuki kwa mashabiki wengi wa mpira wa miguu na kufikia hatua ya FIFA pamoja na UEFA kuingilia kati. Vilabu hivyo vilitangaza kuanzisha ligi yao kwa madai ya kutengeneza pesa zaidi ili kuviokoa na anguko la kiuchumi. Ni Juventus, AC Milan, Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Arsenal, Barcelona, Real Madrid na Atletico Madrid. Hata hivyo, baada ya reaction ya mashabiki wa vilabu hivyo kutopendezwa na maamuzi hayo ya timu zao pamoja na FIFA na UEFA kuingilia kati, mpango huo umeonekana kufeli baada ya vilabu vingi kutangaza kujitoa katika project hiyo ya Super League. Nini maoni yako? Unadhani project hii ya Super League ingesaidia kukuza zaidi uchumi wa vilabu barani Ulaya au ndio ingeharibu kabisa ladha ya soka?
Story muhimu wiki nzima on headlines.